Haya yapo, haya yapo. Kwetu haipiti siku majanga kutotokea, yanavuruga sana zetu familia. Wale wanacheka kule wanalia, wale wanacheka kule wanalia. Ona na kusikia, usiombe kufike. Majanga na nyimala yanakatisha tamaa, majanga na nyimala. Haya haya haya.
Sivae hivyo viatu na wewe muda wote mimi nataka nifagie bwana.
Nimekuelewa.
Umenielewa kitu gani? Wewe kuvaa viatu tu nusu saa. Punguza uneni na wewe bwana.
Nimeelewa. Sasa wenzako si wanachukua kiatu anaanzisha mume kama hivi.
Visho hiyo vipi?
Hmm?
Subiri. Nimekuona tu uko ndani ekaeka zako zilikuwa unazifanya. Leta hilo begi kwanza. Nipe hilo begi. Unanikunjia sura hiyo vipi? Subiri.
Kwani vipi?
Subiri, mimi kuna kitu changu natafuta. Nimemuona asubuhi akati anahangaika. Haya, na hivi vinini hivi? Nitamani kuonyesha lakini vingine vionyeshe. Kuna kitu nilikuwa nakitafuta sijakiona. Nionyeshe kiko wapi. Nataka simu iko wapi, umeipeleka wapi? Nimekuona kati unahangaika nayo ndani. Nipe simu bwana. Umeona? Umemwona mwanao hizo hela unazompa? Sijui nini, mimi sikuelewi ujue.
Unaniuliza naona we, yani ulichokipanda ndio utakachokivuna. Mpe simu yake.
Nimpe simu yake.
Mpe simu aondoke.
Nimpe simu aondoke.
Yaani mimi hata sielewi mama unachoshangaa. Kwa sababu siku hizi mambo yapo kidijitali zaidi. Kwa hiyo naweza nikagoogle nikasoma kama kawaida. Alafu kusumbua wala sio swala la kujiuliza sana. Hizi ni nguo zangu za mazoezi. Nikitoka kwenye masomo yangu darasani na nguo zangu za mazoezi naingia uwanjani. Alafu viatu vyangu vipo wapi?
Viatu vyako vipo wapi? Mimi navaaga na wewe viatu vyako. Kaviangalie mbele huko. Mume wangu, kweli hivi? Na unaruhusu mtoto aondoke hivi?
Mimi swala la wewe kunilaumu mimi ndo silitaki siku zote. Kwa hiyo maisha ya huyu mtoto aliyeharibika, yani mpaka kufikia kuharibika namna hii, nani? Wewe na mimi nani alaumiwe?
Mimi wakati nakushtakia wewe kuhusu matendo ya mtoto umeonyesha action gani?
Wewe una matatizo.
Yako wapi?
Kwa sababu huyu mtoto wewe umemharibu tangia mwanzo. Umemlea maisha ya sasa hivi. Unataka ndo nimkunje mimi?
Sawa baba. Kwa hiyo leo unanisukumia mimi goma peke yangu kwamba sijamlea yule mtoto vizuri. Na wakati kila siku ukirudi kutoka safari zako na kushtakia kuhusu mwanao.
Nini? Wewe mwanamke una matatizo.
Sawa baba.
Una matatizo nakwambia.
Nashukuru kama nina matatizo.
Yaani wewe ndio sababishaji wa haya yote na ndio maana
Baba, vaa viatu uende. Vaa viatu nenda bwana, usinitibue, nataka nifagie mimi.
alafu unaposema usio unaongea kama labda mtu ambaye ni takataka tu amekaa pale toka, ujue wewe na mimi tunaitanaje.
Wewe ni mume wangu lakini mimi kitendo cha kufanya sijakielewa. Unanitia hasira kwa sababu ulitakiwa wewe uonyeshe action hapa. Tumpole mtoto arudishe vitu ndani. Wewe unakubaliana navyo.
Leo
Sasa je, kwani mimi sikulalamikiaje wewe?
siku za nyuma, siku za nyuma
Sasa sikiliza, tusiendelee kuwapa faida majirani. Naomba uvae uondoke.
mimi siondoki leo sasa.
Yaani hapa kinachoendelea tunawapa mafaida majirani. Naomba uvae uondoke.
Siondoki, siondoki.
Shoga yangu hapo, vua nguo twenzetu. Kwanza atwende kwanza bichi. Bichi baadaye.
Sasa huoni kama tutakuwa tunachelewa lakini
Atuchelewe bwana, sasa hivi mambo ya mwendo kasi au vipi?
ameshika.
Vua basi hapo chap chap. Unajua tena jau bibi mkubwa wa mtaa hii nayo.
Jau limeanza nyumbani bibi. Mama sitaki kunipa kwenye simu. Ninachompendea babangu. Kamshushua, kamchiamba, kanilingishia.
We. Fanya kama unaona.
Yaani sikwambii leo sijui kurudi saa 6.
Ni watoto. Watoto mna roho mbaya nyinyi. Hapo ndo shule.
Hivyo wewe usichokielewa hapa kitu gani? Yaani hivi ni vitu vya kawaida.
Shamba.
Sijaona hata kitu cha kufanya wewe mtu mzima ukashangaa. Dada ukashangaa wewe kwenye ujana wako mambo ulipofanya.
Ndio mnavyofundishwa darasani kwenu.
Tulivyofundishwa hivyo.
Afu bi mkubwa, wakati wako umepita, tuache sisi vijana tule laze. Tafuta bi mkubwa wewe unaonekana wewe enzi zako za ujana ulikuwa shangingi tu. Tuache sisi tule la, ukiona hivyo wazazi wetu wametushindwa, ndio maana sisi tupo hapa tunafanya ujana. Sijui unaelewa?
Wewe ndo babako alokushindwa.
Kanishindwa.
Na wewe ndo mzazi wako alokushindwa. Ndio sasa hivi mko hapa.
Kila muomba Mungu akosi fungu lake. Na fungu lenu lipo linakuja.
Babu we. Bwana tuondoke sasa tuletea jao.
Letea mambo ya chai sasa hivi. We mama we, tena uishi hapo hapo. Nitakukanyaga.
Nani mkanyaga? Waangalie kwanza sura zao zilivyowakomaa.
Wewe endelea hivyo hivyo. Muone
Utasema unalima matikiti.
Bosi mikazo. Alafu hapa huko. Shostito baby huyo.
Oya kwanza mzee Jogo.
Tutoke bwana.
Mbele shemeji yako.
Okay, poa.
Naenda naye dakika moja tu.
Tuelewe sasa.
Mambo
Poa.
mzima.
Mzima.
Kuna kazi hapa.
Kazi gani?
Kazi za kawaida tu, si unajua kazi zetu hizi.
Okay, una bei gani?
Kuna 100 hapa.
Moja sio kweli. Ongeza kama 50 hivi.
50. Basi sawa, hamna shida. Pesa ndogo hiyo, 150 au sio?
Okay, kama ipo fresh.
Sawa, tuondoke basi eh.
Twende.
Sasa.
Kazi kwako au sio?
Si tuelekee hivi basi.
Haya haya yapo, haya yapo, haya ya, haya ya, haya yapo.
Ehe, na niambie mume wangu.
Mimi sina cha kukuambia ila ninachoshukuru kitu kimoja.
Siku majanga kutotokea
Wewe tukiongea kitu hata kama tunagombana mke wangu, tunasameheana. Lakini wengine wiki mbili watatu wananuniana. Tofauti wewe na mimi.
Amna, kwa sababu unajua madhaifu yangu, unajua ninakupenda. Kwa hiyo lolote utalifanya unajua mimi nitakusamehe.
Swala la kukupenda, mimi ndo nakupenda sana kushinda wewe.
Haya bwana. Jamani, nini tena?
Mtoto mkimbilie mtoto nini tena?
Na sawa naenda. Nini Meli?
Sasa
Nini mwanangu? Nini jamani mwanangu Meli? Ah, nini hebu mshike. Meli nini jamani?
hebu tupeleke hapo.
Umefanyaje? Mungu wangu jamani. Hebu mweke hapa. Taratibu, taratibu. Pole pole. Nini mwanangu? Nini?
Sasa sema unaumwa nini?
Nini Meli? Basi sema mwanangu, mbona unanitia wasiwasi? Una shida gani? Ah, sasa nini? Sema. Sema mwanangu, sema jamani. Nini? Wamekubaka? Nani na wapi? Nani aliyofanya hii kazi?
Bigi.
Bigi? Bigi yule muuza samaki pale?
Wewe kwani amefanyaje huyo mtoto?
Wewe naye haya kuhusu, chota maji uende chooni.
Sasa nauliza jamani, amefanyaje huyo?
Nyamaza mwanangu. Nenda huko.
Sasa imekuwa ugomvi sasa.
Nyamaza mwanangu, nyamaza mwanangu.
Anaumwa.
Sikiliza. Twende hospitali. Achana na jirani huyo.
Anaumwa nini sasa?
Baba haya kuhusu. Mume wangu inuka. Sasa sikiliza.
Shika tumpeleke hospitali.
Kaite kwanza gari.
Sasa gari tunahitaji tumchukue tumpeleke kule, gari linapatikana kule.
Tatizo watoto mnawalea kama mayai. Sasa ulichokuwa unakitafuta umekipata.
Nasema hivi, katusimamishie bajaji.
Na mimi tena mimi tena.
Simamisha bajaji mbele huko. Ndio nenda.
Hebu twende bwana.
Hey, mama vipi kwani?
Katusimamishie huko.
kwetu haipiti siku majanga kutotokea, yanavuruga sana zetu familia. Wale wanacheka kule wanalia, wale wanacheka kule wanalia. Ona na kusikia usiombe kufike, majanga na nyimala yanakatisha tamaa, majanga na.